Kitu ambacho watu sasa hivi wanatamani kujua, ile ilikuwa ni goli au ni offside?
Ipi hiyo?
Ya Berkane iliyokataliwa.
Ya okay. Binafsi mimi nasema ilikuwa ni offside. Nikijaribu kuangalia movement ya mpira wenyewe ambavyo tangu unaanza kupigwa hadi kule ambako washambuliaji walikuwepo, ilikuwa ni offside kwa sababu tension iliyopo ni kwamba ni dakika za mwisho mchezo kwenda kumalizika. Sasa timu ambayo iko nyuma alafu inataka kusawazisha bao, yani wanatafuta bao la kusawazisha, lazima waende kwa kulazimisha sana, watakuja wengi wakati mmoja. Alafu mkiwa na akili sasa wapinzani ni kuangalia namna gani ambavyo mnaweza mkatengeneza zile offside trick. Ndio kitu ambacho pekee Simba walifanikiwa, walijua kabisa hao watakuwa wanakuja wengi, tukisogea kidogo tutakuwa tushawaacha wamekaa kwenye zoni yetu, inakuwa ni offside. Kwa hiyo naweza nikasema Inonga pamoja na Onyango walikuwa kwenye mpango huo kwa kuambia mabeki wao wao wanasogea juu, bora wawaache wao ili wao wasogee juu. Ina maana kwamba wakisema tusogee kidogo tayari washapita washambuliaji wengi, na ndio kilichotokea jana. Lakini kwa watu ambao walikuwepo uwanjani wanaweza wasione hili tukio, lakini kwa watu ambao walikuwa wamejaribu kufuatilia kupitia runinga ndio pekee ambao wamenufaika na lile tukio. Ukijaribu kulirudia mara kwa mara unaona kabisa wachezaji wa Berkane walisogea kwenye eneo la offside, na wakati huo tayari Simba ashaingia ndani na ndio mpira unapigwa. Lakini kama ungepigwa wakati huo nao ndo anaingia ndani, ilikuwa clear goal, lakini tayari walikuwa washaingia ndani alafu mpira unatoka. Kwa hiyo walikuwa wachezaji wa Berkane zaidi ya wawili wako eneo la offside. Kwa hiyo to me naweza nikakwambia ni offside.